Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu pamoja na watetezi wa haki za binadamu, familia na marafiki wa karibu wa Tito tumefika vituo mbalimbali, tulikwenda vituo mbalimbali, lakini hatukuweza kumpata Tito, ikiwemo kituo kikuu cha polisi cha Kati ambapo kote huko waliarifiwa kuwa Tito hayupo. Katika kuthibitisha hilo, tuliwasiliana na uongozi wa jeshi la polisi akiwepo mkuu wa jeshi la polisi IGP, Kamanda Mambosasa mwenyewe, lakini wote wameonekana kama hawana taarifa sahihi juu ya alipo Tito. Tumeshafungua tayari kesi inaitwa habeas corpus kwa lugha ya kitaalamu, kesi ya kutaka jeshi la polisi limlete mahakamani ndugu yetu Tito. Kwa kesi hiyo ilifunguliwa jana. Siku hizi kuna utaratibu wa kufungua online. Ilifunguliwa jana kwenye mtandao na leo ninavyoongea mawakili wako Mahakama Kuu kwa ajili ya kufungua, kwa ajili ya kupeleka zile nyaraka hard copies. Kwa hiyo tushafungua, tumemshtaki. Mshtakiwa ni Kamanda Mambosasa kwa cheo chake pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali.
Kwa hiyo sisi tumekwenda mahakamani kuiambia mahakama iwalazimishe kina Mambosasa na wengine wamtoe Tito Magoti leo. Kwa hiyo tunaamini mahakama itatenda haki na Tito Magoti atapelekwa kwenye vyombo vya haki kama anaonekana amefanya kosa, na kama anaonekana hajakosa, sheria iko wazi, anapaswa kuachiliwa, sheria zile zinazosimamia utaratibu wa polisi. Jambo lingine tunalotoa kama wito, tunaendelea pia kusihi vyombo vingine vya utoaji haki, hasa mahakama, kujitahidi sana kipindi hiki cha ukiukwaji, kujiweka huru zaidi, kufanya kazi kwa weledi, kulinda haki za wanyonge na kufanya kazi kwa misingi ya kikatiba, kisheria na haki za binadamu. Kimbilio pekee kwa mujibu wa katiba ya Tanzania, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pale haki zinapokiukwa ni mahakama, Mahakama Kuu. Hakuna kimbilio lingine, na Tume ya Haki za Binadamu ndio vyombo vikubwa ambavyo viko kikatiba hapa Tanzania. Tunaamini na wao watafanya kazi kwa mujibu wa sheria zilizowapa mamlaka. Tumekwenda kudai haki kwa hati ya dharura. Kwa hiyo tunaamini by leo saa 8 mchana mahakama itatusikiliza.